Hili ni moja kati ya eneo ambalo limeshambuliwa na vikosi vya jeshi la Urusi. Katika taarifa aliyoitoa, Volodymyr Zelenskyy amesema kuwa zoezi la kuondoa vifusi lilifanyika katika taifa la Ukraine, eneo ambalo lilishambuliwa na vikosi vya jeshi la Urusi usiku wa kuamkia leo. Amesema shughuli zote na huduma muhimu zilielekezwa katika eneo hili. Anasema licha ya jitihada na kazi nzuri ambayo ilifanywa na vikosi vya jeshi la anga katika taifa la Ukraine, watu wanne waliuawa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Urusi na wengine 16 walijeruhiwa. Ametuma salamu za rambirambi kwa ndugu na jamaa waliopoteza jamaa zao katika shambulio hilo. Katika taarifa yake amesema kuwa adui amefanya mashambulizi takribani 90 katika maeneo ya makazi ya watu na miundombinu. Katika hatua nyingine, Volodymyr Zelenskyy amesema kuwa hii leo ameanza mazungumzo marefu na mkuu wa majeshi katika taifa la Ukraine. Lengo ni kujadili juu ya mashambulizi ya masafa marefu kama hatua dhidi ya taifa la Urusi. Amesema kwa hivi sasa Ukraine inajiandaa kwa ajili ya kutumia ndege za F-16S katika operesheni yake huko katika mkoa wa Kursk. Amesema kwa hivi sasa wataendelea na mashambulizi katika eneo waliloliandaa kwa ajili ya kufanya mashambulizi. Amesema katika siku chache zilizopita Ukraine imefanyikiwa kuongeza eneo la udhibiti. Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa majeshi pia ametoa taarifa juu ya hali ilivyo mstari wa mbele katika mkoa wa Donetsk. Katika taarifa yake ameeleza kuwa uelekeo wa Pokrovsk bado ni eneo gumu kutokana na mashambulizi na udhibiti ambao umeendelea kufanywa na vikosi vya Urusi katika eneo hilo. Maeneo mengine ambayo ameyataja kuwa yana udhibiti na mashambulizi ya hali ya juu kwa vikosi vyake kutoka kwa vikosi vya Urusi ni pamoja na eneo la Vremivka, Toretsk na katika uelekeo wa Kurakhove. Amesema hatua zinachukuliwa kwa ajili ya kuendelea kujimarisha katika uelekeo huo. Amesema anafikiri wanajeshi na wakuu wa vikosi wako tayari kufanya kila liwezekanalo ili kuweza kumshinda adui.